Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, shukran sana. Leo ni nayo ripoti kutokea ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kabla sija kujuza zaidi kutokea ndani ya Young Africans ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza neno subscribe na kwa kule tuseme subscribe. Hii itakuwezesha mtazamaji kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kutoka ndani ya Young Africans, timu yenye makao yake makuu pale Jangwani, Dar es Salaam, mara baada ya kuwa wamemaliza mchezo dhidi ya JKT weekend iliyopita na kuichabanga mabao 5, Young Africans kupitia kwa afisa habari wake Ali Kamwe wamesema kwamba wataendelea na mchakato wao wa kupiga bao 5 iwe ni ndani au nje. Ali Kamwe amesema kwamba hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi inayofuata wanacheza dhidi ya El Merreikh kutokea nchini Sudani. Mechi ya kwanza itapigwa kwenye uwanja wa Rwanda pale, ndo ikiwa ndo sehemu ambayo El Merreikh wao wamechagua kuwa uwanja wao wa nyumbani au nchi yao ya nyumbani ambayo watatumia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kutokana na machafuko yanayoendelea pale Sudani. Masuala mazima ya kivita yamewalazimu El Merreikh kuweza kuchagua eneo lenye amani na kuweza kuchagua Rwanda. Kwa Young Africans mechi ya kwanza watapiga pale, ya pili watakuja kuchezea nchini Tanzania. Kuelekea mtanange huo, Young Africans wanahitaji kuwa makini, wanahitaji ushindi peke yake ili waweze kupata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi ambayo ndiyo lengo waliloliweka kwa mwaka huu wa 2023 2024 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama itatokea nje na hapo, maana yake ni kwamba watakuwa hawajatimiza lengo, na kama wakifanikiwa kuvuka kwenye hatua ya makundi basi itakuwa ni bonus kama ilivyokuwa tu kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo Young Africans wenyewe wanahitaji ushindi mbele ya El Merreikh ya Sudani, na ukweli ni kwamba El Merreikh wana experience kubwa kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Young Africans wanahitaji utulivu wa kutosha. Kocha Gamondi anahitaji kutuliza akili ili aweze kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya El Merreikh. Anything can happen. Kila la heri Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.